Wakazi wa kijiji cha Gitugi, eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri, wamekusanyika nje ya jengo hili katika kituo hiki cha kibiashara. Kila mmoja alikuwa na mshtuko akijaribu kujionea kilichokuwa kikijiri. Kwa wale waliomfahamu Jane Matu, mkazi katika nyumba hii, ilikuwa hali ya majonzi, wengi wakishindwa kuelewa kilichompata mama huyo mwenye umri wa miaka 37.
Nikikuja kazini asubuhi, nilipitia hii ya nyuma. So nikikuja nikakuta damu pale. Nikashtuka. Nikaenda nikafungua, alafu nikaitana 'cause nilisense danger.
Hisia zake binti huyu hazikuwa mbali na ukweli, kwani alichokutana nacho ndani ya nyumba hii kilimwogofya, kwani mwili wa Jane ulikuwa umelowa damu katika kitanda chake, na kwa mtazamo wa kina mwili wake ulikuwa na majeraha ya kudungwa.
Mwenye alifanya hivyo tunashangaa ni nini kabisa, alimuuliza kwa sababu Shiro, Shiro, Shiro.
Kulingana na maafisa wa polisi, huenda kifo cha mama huyu kilitokana na mzozo wa kinyumbani.
It is either one of our friends maybe. But we promise that we have serious leads that we are following.
Mate ambaye anasemekana kutoka kaunti ya Machakos alikuwa mfanyibiashara mjini Othaya na anasemekana kurejea nyumbani usiku wa Jumanne akiwa na mwanamume ambaye hadi sasa hajatambuliwa. Leila Mohamed, QTV.